Maisha haya, maisha haya.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Mi ndo yule kijana ambaye jana alikuja kufanya usaili.
Oh, mwenzako yuko?
Hajafika bado.
Okay, you may sit. Sorry, madam.
Yes.
Mpaka sasa kati ya wale vijana wawili amefika kijana mmoja.
Oh, na muda wenyewe ndio umeshakwisha tayari. So huyo mwingine atakuwa amejifelisha mwenyewe. Mwambie huyo aliopo aingie.
Okay.
Sorry, Dolly.
Yes, ma'am.
Zile details za watoto walioletwa jana nazihitaji ofisini, okay?
Okay.
Yeah, bring it to me.
Karibu. Unaweza kuingia.
Okay, sawa, asante.
Hey, you're welcome. Have a seat.
Asante boss.
Nyie ndo mlikuja wawili kwenye usaili.
Ndio boss.
Ya, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shaka Kabunda.
Shaka Kabunda. Okay. Shaka Kabunda. Oh, I think it is wrong. Okay, huyu ndo ambaye hajatokea. So Shaka Kabunda, I mean you already get a job. Kwa sababu mmoja hajatokea, saa moja kwa moja wewe ndio unaenda kupata ajira.
Thank you boss.
Yeah. You're welcome in our school, but we need people who are very smart.
Asante boss.
Karibu sana katika shule yetu Salim Junior Academy.
Thank you boss.
Yeah, in our school we need people who are very smart, who they can teach well our children, so them to understand. Okay, you're welcome. Unaweza ukaenda, then kesho ukaja mapema kwa ajili ya kuanza kazi na kujua ratiba nyingine.
Thank you boss.
Be free. Yeah. Okay, unaweza ukaenda, then kesho remember to come early in the morning.
Okay, thank you boss.
Okay.
Asante.
You're welcome.
Oh, sawa boss.
You're welcome. Sorry. Remember to work hard like a slave in order to live like a king.
I understand boss.
Okay. Have a nice day. Oh my God. I'm in love with you. So handsome.
Sister.
Oh, wow.
Wow. Karibu. Asante. Karibu kae. Karibu.
Asante.
Vipi za nyumbani?
Huko nyumbani kwema tu.
Wazee?
Wazee wapo poa. Nimeona nyumbani kukaa na wazee ni ushubwada tu. Nimeamua nije kumalizia likizo yangu tu.
Ila ni bora utanitoa hata upweke.
Vipi, Shemela hayupo?
Ni makubwa. Shemeji yako amebadilika sana. Mimi ninavyokuambia usiku kuamkia leo hajalala nyumbani. Kanifanya kama mfanyakazi wake wa ndani. Nimekuwa kama ngoma yake vile. Kila kukicha ni majanga yanaongezeka.
Ndio maana umezofika. Basi sawa. Vipi mazingira ya chumbani hapo fresh?
Kuko fresh tu.
Basi sawa, kidogo basi.
Poa. Karibu.
Asante.
Haya.
Mume wangu leo umependeza.
Kweli?
Hapo sawa.
Nitakuwa nakavaa hapa kila siku.
Lakini kama kamepauka fulani hivi.
Ah, hizi ndo rangi za kiume hizi. Ukivaa unakuwa
kweli eh? Haya bana. Hapo sawa.
Halo? Nani? Clara. Niambie dadangu. Sawa. Sawa, hamna shida. Mpendeza.
Vipi Sam mume wangu? Mbona ulikuwa unaongea kwa hofu?
Hamna. Kuna bosi jana alinipigia simu. Kwa hiyo akaniambia niwahi. Sasa mpaka sasa hivi sijatoka. Kwa hiyo natakiwa niwahi.
Sam mume wangu, nilikuwa nafuatilia mazungumzo yenu. Lakini sawa. Wahi sasa usije ukachelewa.
Aya, bye.
Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa. Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Baba, nina wasiwasi sana na wewe. Maana haiwezekani imekuwa ghafla kwa mume wangu na inaonyesha dhahiri jambo la kutengeneza.
Tuli, naomba nisikilize kwa makini. Kumbuka yule mimi ni mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe, na uchungu naye. Siwezi nikafanya jambo la kishenzi kama hilo. Siwezi, siwezi kabisa. Lakini anaendeleaje?
Dokta amesema kwa sasa kuona haiwezekani kwa sababu ya vitu ambavyo vimemwagiwa usoni.
Maskini mwanangu Pepe, lo. Ama kweli Mungu akipitisha jambo lake analipitisha. Lakini Tuli, siku zote furaha ya kunguru ni kumwona anamdonoa tai shingoni. Hiyo ndio inakuwa furaha yake. Unaonaje sasa? Tunaweza tukafanyia hata kwenye kochi mbele yake, huku unabana sauti, lakini tukiwa mbali miguno kama kawaida. Unaonaje?
Ila mzee, inaonekana jana yako ulikuwa unaumiza sana watoto wa watu, maana uko kama mwanako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nadhani mchezo juzi kunizimisha.
Maneno gani hayo hata mbele za watu unasema namna hiyo? Huoni hata aibu kweli? Hiyo ni aibu hiyo.
Na enjoy tu mwenyewe.
Asante sana.
Baadaye basi.
Asante sana.
Nikuache.
Amina. Ah. Bwana.
Ewa, afadhali nimekuona. Mume wako nimemkuta.
Hapana, ila shikamoo kwanza.
Sitaki shikamoo, maana huko nilikotoka nimekutana nazo nyingi, na ningekuwa nazihitaji basi ningezibeba hata kwenye kikapu. Ninachokitaka hapa, zama ndani, toka na pesa yangu.
Baba, naomba uje kesho akiwepo, maana hajaniachia maagizo.
Anawezaje kuondoka bila kukupa pesa yangu? Kwani hii nyumba ni ya kwenu? Mnakula tu nyama, kwenye mfuko umebeba nini?
Sasa baba,
Embu lete. Si nyama hii. Unakula nyama unakula una kodi. Unajichana, unanunua sabufa pale, alafu unaniambia eti kwamba huna hela ya kodi. Sasa hii robo naondoka nayo mimi. Na nyinyi leo mtakula mlenda.
Kesho nikuja nikute kodi yangu. Unanielewa wewe binti? Akija huyo mume wako, umwambie baba mwenye mjengo au baba mwenye hili jumba kaja anataka kodi yake. Unanielewa?
Faza. Samani. Habari za leo.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Samani mzee wangu.
Bila samani.
Nimesikiliza mazungumzo yenu pale, wewe na yule binti. Nilikuwa napenda kufahamu shida ni nini?
Wewe unauliza maswali kama hayo, wewe kama nani mpaka unafikia hatua ya kusikiliza maongezi ambayo mimi nazungumza na wapangaji wangu?
Mimi ni binadamu wa kawaida ambaye nimeguswa na kile ambacho kinaendelea pale. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufahamu, kwani unawadai shilingi ngapi?
Unataka kuwalipia?
Shida sio pesa. Wewe niambie ni shilingi ngapi ambapo unawadai.
Aha. Hapo sasa umenena. Sasa nisikilize vizuri kijana. Wale mimi ni wapangaji wangu. Na wadai kodi ya miezi 6 shilingi 300,000. Lakini ukiachana na hivyo, nyuma na wadai 500,000. Jumla ni shilingi 800,000. Wewe utaweza kuwalipia?
Ila baba, mimi sielewi kabisa. Maana najiuliza hivi ni kwa nini kile inapotokea wakati kama huu mambo kama haya yanatokea. Hii ni mara ya pili sasa. Sijui kwa nini inakuwa hivi.
Hili ni tatizo la kawaida sana ambaye anaikuta kila jamii na kila familia, ila kwa bahati mbaya sana hili tatizo limeingia kwenye familia yetu. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe uko hai, basi haya mengine tutapambana nayo.
Ila baba, mimi napata taabu sana. Anakosa kabisa matumaini katika hili. Kwa mfano, ningeweza kufanikiwa kufanya kwa mara hii, nilikuwa naenda kubadilisha kabisa maisha yangu.
Usiseme hivyo mwanangu, maana huwezi kujua kesho yako. Cha msingi tu kwa kweli imetokea hili ni kumwomba sana Mungu, na sisi tutaendelea kukuombea, hasa mimi baba yako nitaomba kwa Mwenyezi Mungu nihakikishe hali hiyo inatoweka kabisa. Tangulize Mungu mbele.
Uko sawa baba, lakini kuna upande mwingine nafikiria sana. Nilikuwa nikimshuhudia mke wangu kipenzi kwa macho yangu, mwanamke mzuri sana Mwenyezi Mungu aliumba akaumbika. Tuli, msichana mrembo, msichana ambaye nilikuwa namshuhudia kwa macho yangu uzuri wake na urembo wake pia. Kwa sasa simuoni tena. Najiuliza sana, je, ataweza kuvumilia?
Pepe, usifike mbali sana mwanangu. Hii dunia tunapita, hauwezi ukajua maisha yako. Tumuombe sana Mungu, tumtangulize. Usilie, usihuzunike, usihuzunike Pepe, hali itakwisha kwa uwezo wako.
Kuna muda wanapata nafasi ya kujiuliza, kwani sisi wengine tumeumbiwa maumivu? Kwani Mungu sisi wengine ametuumba kuja kuteseka? Yaani napata shida sana baba, nisikudanganye. Sana sana kabisa. Lakini mara nyingi nilikuwa napambana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mke wangu kipenzi tu.
Pepe, hii dunia tunapita kama nilivyosema.
Huwezi kujua kesho yako. Usifike huko. Hii ni mitihani midogo midogo, itakwisha mwanangu. Mbona unafika mbali sana?
Sitaki kuficha hisia zangu baba. Mwanamke wangu naye pia ananiumiza sana. Vile alivyo mzuri.
Unafika mbali sana mwanangu. Basi unaniliza.
Kwa kweli naumia sana baba. Kuna wakati namuuliza Mwenyezi Mungu peke yangu. Kwani kuna baadhi ya viumbe ametumbia shida na wengine kuombia raha. Yaani mimi Mwenyezi Mungu ameniumbia matatizo tu. Once napotaka kufanikiwa ndo shida zinakuja.
Inatosha, tumwachie Mungu.
Baba, natamani sana kwa wakati uliokuwepo, vile ambavyo umepambana kunisomesha kwa shida, ukajinyima kusomesha mwanao nisome, niliona ndo wakati sahihi sasa nikafanya usahili nipate kazi ili uvune matunda ambayo umeyapanda.
Basi acha.
Baba yangu, sasa unavuna shubiri.
Pepe, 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 pepe.
Pesa kwangu mimi sio shida. Shida ni kwamba nataka tu kujua, na kwa kuwa umeniambia, mimi nahitaji nikulipe sasa hivi hapa. Sema sina cash. Nahitaji nikutumie kwa njia ya simu.
Aha, haina shida. Smart sana kijana. Bwana.
Nataka uniwekee namba hapa ili niweze kukuwekea hilo salio.
Namba ninayo. Tena inapokea pesa yoyote utakayonitumia. Vijana kama nyinyi wastaarabu, nyinyi ndio mnajua matatizo. Wale hawajui matatizo.
Kweli.
Ila unaonekana kabisa una mafuta mafuta, mafuta mafuta.
Saidie kuweka namba ya simu.
Nyinyi vijana bwana wenye pesa, mnaonekana kabisa mna mafuta mafuta, sio kama yule anazurura zurura tu, mi pesa yangu anipi bwana. Tena ingekupangisha kama wewe ingekuwa raha sana. Haya, namba hii hapa baba. Hiyo ndio namba yangu. Ikiwezekana utume nione ndio nitoe mguu hapa.
Okay, bila shaka tayari. Angalia message hii hapa.
Naam. Safi sana kijana. Unaonekana uko smart na una mafuta mafuta au kimwilini.
Pesa baba, nzuri. Sasa jambo moja ambalo nilikuwa nahitaji kutoka kwako.
Jambo gani tena kijana?
Jambo moja ambalo nalihitaji kutoka kwako, nahitaji uwapatie mkataba. Lakini pia nahitaji uchukue namba yangu ya simu ili kusudi kukiwa na deni lolote kama bili ya maji, umeme, mambo ya usafi, mimi nitamaliza kila kitu.
Hivi we kijana, unataka kuwalipia hivyo vyote wewe? Mbona kama unamaanisha umewaoa wote?
Hapana mzee, huu ni moyo tu wa kujitolea. Afu mambo mengine hutakiwi kujua sana. Wewe kikubwa si kodi yako tayari.
Nilikuwa nakutania bwana. Nikikuangalia tu unaonekana wewe kama wakala wakala hivi wa mibenki mibenki, na una mafuta mafuta, shati zuri, suruali zuri.
Basi hilo ndo la msingi. Zingatia tu niliyokuambia.
Sawa kijana, nimekuelewa. Kwa sababu namba ninayo tayari, ushanitumia pesa. Hilo usijali.
Basi nashukuru.
Haya.
Hamna neno.
Safi sana. Tunataka vijana kama hawa walipaji wa kodi. Mtu baada ya kulipa kodi unakaa unakaa bure.
Sikia Clara, kukusaidia isiwe shida. Mimi na mke wangu na maisha yangu pia. Hivyo basi unachokihitaji na siwezi kufanya kabisa.
Oh, mimi nalijua hilo tokea uliponipigia simu. Na mimi tukawa tunaongea pamoja nini, lakini uliniambia hauna kazi.
Hivyo ndio vitu vya kuongea. Ni kweli nahitaji kazi na sina kazi pia.
Sawa, mimi nitakupeleka pale ofisini kwetu, Nakupatia kazi lakini kwa sharti moja.
Sharti gani tena hiyo?
Mimi nahitaji wewe mpenzi wangu. Samu, unajua nakupenda. Alafu nalijua hilo tokea mwanzo. Kwa hiyo nakupeleka pale ofisini kwetu kupatia kazi, maana mimi pale ndo meneja mwajiri.
Oh. Kweli leo ndo naamini msemo wa wahenga kwamba tenda wema usingoje shukrani. Kwa hiyo wewe pale kazini kwenu hauwezi kupata kazi bila rushwa ngono? Sikia Clara, mimi sijakuomba kazi na hata hiyo kazi sihitaji. Mke wangu namheshimu, nampenda pia, siwezi kumsaliti kwa sababu ya kazi. Na pia kitu ambacho natakiwa ukijue, siwezi kununua kazi kwa kupitia kifaa changu cha kudumu, na ndo maana unaona muda wote kimefunikwa na nguo. Nakitunza, na kiheshimu, na kijali na namtunzia mke wangu.
Usifanye hivyo, sisi tuongea.
Unaongea na nani?
Hapana bwana.
Wewe. Tuongee nini? Niachie.
Nakupenda mwenzio. Haya mambo ya kuzungumza.
Oh. Umelogwa? Ah? Wewe. Una wazi gani?
Bwana Sam.
Eh.
Subiri tuongee.
Wewe ndio shangazi. Wewe. Kaka chawi haka. Mbavu wewe. Niachie. Nini wewe kadogo?
Nakupenda.
Pende babu yako.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Safi tu.
Kamari vipi?
Kwa safi ndugu, kama kawa.
Ah, kama kawa niambie. Mbona kinyonge sana, shida nini?
Da, ni kweli kuna kitu nafikiria hapa. Kuna msela mmoja kaniletea zeshen kinoma. Yaani da.
Sasa Kamari, sisi huu mtaa tumekugea wewe uko mtaa. Alafu kuna mjinga gani ambaye anaweza wewe kukuletea section? Kama vipi sisi tumfuate babu tukamwanzishie, shida nini?
Ni kweli, ila ipo hivi. Kuna mazi mmoja nilishamchukulia mali, aliingia katika mingo mingo zangu. Lakini nashangaa kuna mjinga mmoja akanifuatilia nyuma nyuma, alafu kimya kimya akanibana mwanangu. Yaani da, nilimind kinoma, lakini ama zangu ama zake lazima nimkamate. Mtu wenyewe anaonekana mchumba.
Sikia nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Unajua nini? Mdogo wangu, tatizo muda mwingine una mapepe sana. Inawezekana kwa umemfanyia mtu maajabu alafu ipo system tukaletwa rondo maskani hapa.
Sidhani kama system. Ila sema nini? Tumsearch kwanza kisha tumletee noma. Na kama system shauri lake, si tunamgaragaza, tunamshughulikia afu tunatanyika.
Si kama kunguru.
Uhakika.
Au vipi?
Si unajua mimi ndo kontawa hapa.
Yeah. Sema mimi nimekuja na dili moja hapa.
Wow. Eti mwanangu nianze kuchangamka kidogo.
Unajua jana usiku nimeiba platizi.
We.
Sasa nikakaa nikawaza, wewe ulishawahi kunipangilia kuna mshikaji wako hapo kati anataka TV.
Uhakika mwanangu.
Twenzetu.
Fresh twenzetu chapo mwanangu.
Poa.
Unajua maokoto hapa.
Kidogo.
Ah, poa poa.
Poa.
Wife? Baby? Tuli mke wangu. Tuli! Mke wangu. Huyu mwanamke atakuwa kaenda wapi? Anijali kabisa sasa hivi. Husu ndo wakati ambaye itakiwa karibu sana na mimi. Fanyaje? Wife! Mke wangu! Mke wangu! Wife! Kwa kujisaidia kwenye nguo.
Oh, katupu kama mbili yako. Karibu tu. Ngoja nisogee kidogo huku. Manake aka. Unajua Mwenyezi Mungu ana makusudio yake sana. Kumfanya mwanangu Pepe kuwa kipofu ili wewe uendelee kunipa raha mimi. Namshukuru sana Mungu.
Nikwambie kitu,
Karibu.
sikuwahi kujua kama penzi la baba mkubwa.
Namwomba Mungu Pepe azidi kuwa kipofu,
Ni kweli, ni kweli. Hata mimi vile vile. Ah.
ila wewe nikumisi, nina hamu sana na wewe,
Sasa
lakini nilikuwa na shida,
ndio.
vitu vyangu vya ndani vimeisha, kwa shida ya 200,000.
Sasa hivyo vitu vya ndani sinaangalia mimi. Kuna shida gani tena? Hakuna shida hapo. Mimi nafikiri 200,000 ushapata tayari. Ushapata 200,000 na nitafanya kitu kimoja kwamba nitatuma hela kwenye simu, muamala wako utasoma simu.
Nakupenda,
Kuna shida.
ndio maana nakupenda.
Kwa kweli mimi ndo nafarijika zaidi kuliko ni hata wanavyofikiria. Kwani unamuonaje Pepe? Kuna utofauti gani ukiwa na Pepe na ukiwa na mimi?
Utofauti upo mkubwa sana.
Nini tena?
Pepe toka ameanza kutokuona amekuwa yupo yupo tu, anifikishi,
Kweli? Ndio.
kila kitu nafanya mimi, ila kwako
Ndio. Kunoga. Kunoga. Ndio, ndio. Ndio unasema kweli au unaniogopea? Nini tena?
mwenyewe unajua.
Ndio. Sasa ndio umekuja.
Nimekuja kukuona nikuchokoza kidogo, lakini naenda kupika, si unajua alivyo.
Pika gani kidogo tu, si unapunguza miguno bwana, nini tena? Utakukera.
Si unamjua alivyo na makelele.
Tuli.
Anakuita, anakuita. Anakuita.
Baby.
Kitoto cha 2,000. Huyo mtoto wa 2,000 kazaliwa kwa ajili yangu. Mwanangu Pepe ameleta dawa ndani ya kunitibu moyo wangu. Hongera sana Pepe. Ah. Ah.
Uf. Asante Mungu.
Umepumzika mume wangu?
Ndio mke wangu, nimepumzika. Baby, ulikwenda wapi?
Nilikuwa nimeenda sokoni. Nasikia harufu kama panya amekufa. Amekufa lini panya?
Mke wangu, huyo sio panya. Nilikuita sana lakini hukuitika. Baadaye nikagundua kwamba upo karibu. Na mimi nilishikwa na haja kubwa. Nilijaribu kutaka kwenda kujisaidia chooni lakini nikashindwa njiani. Nilibanwa sana. Katika harakati zangu nikagundua kwamba kuna ndoo karibu. Hivyo mimi nimejisaidia kwenye ndoo na wala sio panya alokufa. Iko ni kinyesi, mimi nimejisaidia kwenye ndoo.
Unasemaje wewe?
Una akili hivi? Unakielewa unachokifanya?
Mke wangu, natakiwa utambue kwamba hivi sasa macho yangu hayaoni. Wewe unahisi mimi ningefanya vipi? Na wewe ndo macho yangu. Hivyo basi, unapata safari ya kwenda mbali, inabidi uniage ili niweze kujua. Natakiwa utambue ndo kila kitu kwangu. Natakiwa ujue kwamba wewe ndo kila kitu katika mwili wangu. Hivyo siondoke bila kunipa taarifa. Wewe unahisi mimi ningefanya vipi? Kwa hiyo ungekuwa tena nijaribia katika nguo.
Umeshindwa kujigusa na miguu yako kaenda chooni.
Nilishindwa mke wangu. Anyway, naomba msamehe kwa hilo. Ila siku nyingine mke wangu, jitahidi kuwa karibu sana na mimi. Kwa sasa wewe ndo macho yangu. Macho yangu mimi hayaoni. Kila kitu katika mwili wangu kinategemea wewe. Hivyo unakwenda mbali bila kuniambia inakuwa ni hatari kwangu. Nisamehe kwa hili mke wangu.
Okay, nyanyuka twende. Nyanyuka.
Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana.
Lakini Sam, haya maisha wewe ndio umeyataka mwenyewe. Mimi nilishakwambia toka muda nikubalie ombi langu, ila wewe sasa unajifanya unapenda sana mwanamke mwenyewe haeleweki. Hebu nitazame mimi.
Hivi Mary, kwa hiyo umeniita hapa ili uniseme mimi na mke wangu ama vipi? Au kwa sababu wife alikuja kwako kuomba pesa?
Sam kipenzi, mbona umefika mbali sana?
Koma wewe, mimi sio kipenzi chako.
Okay, basi samahani, ila kumbuka mimi nakupenda sana.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu. Watu wengi au Watanzania wengi wanajua mapenzi ya kweli hakuna. La hasha. Mapenzi ya kweli yapo. Mapenzi ya kweli yapo, ila yapo kwa watu wachache sana. Labda wewe tu ndio utakuwa ufahamu. Naomba nikufahamishe kitu hiki kimoja. Hao wenye mapenzi ya kweli ni mimi hapa. Na siwezi katu kumsaliti mke wangu kwa mwanamke mwingine yoyote yule. Don't touch my hand.
Naomba ukae chini tuzungumze. Maana wewe ukizungumza tu na mimi najisikia faraja.
Hivi wewe utakuwa na kijini mahaba eh? Hebu niachie panya wewe. Wakati mwingine ukiniita uwe na point.
Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wakunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana.
Hivi dada, mume wako ndo amekuwa hivi kweli?
Mimi.
Jana namsalimia shikamoo, ananijibu safi tu.
Mdogo wangu, nisaidie tu kumwombea. Shemeji yako amebadilika sana, amekuwa kama jini vile, mpaka mimi mwenyewe namuogopa.
Unajua sisteri unazingua sana. Yaani wewe unamnyenyekea. Yaani dada yake unampa kubwa. Anakaa kimya mwenyewe.
Shona, wewe bado hujaolewa. Ukishaolewa yote utayajua tu. Hata usijali.
Ndio sijaolewa, ila hayo mambo nayajua. Kuna kuchokana na kuzoeana. Utaendelea kuteseka humo ndani mpaka lini? Utaendelea kulia na kupigwa mpaka lini humo ndani? Hebu uzinduka ulikulala.
Mdogo wangu, mimi wala sijalala mahali. Najielewa. Maisha ya ndoa hayako hivyo unavyosema wewe. Ukishaolewa utajua nilikuwa naongea nini.
Dada, unakuwa kama hujasoma. Yaani baada ya kutumia elimu yako unatumia unyenyekevu. Utaendelea kuteseka humo ndani mpaka lini? Hebu tumia elimu yako.
Hivi ni nani aliyekuambia elimu ya darasani na maisha ya ndoa vinaingiliana? Kwenye ndoa huwezi kutumia akili ya darasani. Na isitoshe, sio kwamba nateseka. Hii ni hali katika ndoa, waga inatokea mara nyingi tu. Usishangae sana. Siku ambayo utaolewa, ukiaona haya, utaona kwangu kama marudio vile. Utaona nilikuwa naongea kitu cha ukweli. Utaona nilikuwa siteseki, ila nilikuwa napambania ndoa yangu.
Yaani maisha unayoishi wewe haya sio mapenzi. Yaani haya ni kuchokana. Wewe unaweza ukawa mume wako umempenda sana, lakini mume wako mapenzi na wewe hana tena. Ukitaka kujua kama mume wako hana mapenzi na wewe tena, hivi ondoka humo ndani kidogo, ndio utajua mume wako kama anakupenda au vipi.
Mdogo wangu, siwezi kuondoka.
Yaani jua hilo. Yaani ukiondoka humo ndani ndio utajua ukweli na utajua ni nini mimi ninachomaanisha. Sasa ni mapenzi gani?
Hapana, siwezi kutoka.
Shaka, right?
Ya Shaka.
Kwanza kwako kazi siku ya leo nitakuwa na kuhesabia siku, ufanisi wako utapokuwa na kuwa mzuri nitakuwa na kuongezea mshahara,
Sawa bosi, nimekuelewa.
lakini kiwango chako cha kazi kikishuka, basi na uwepo wako hautakuwa na sababu ofisini kwangu.
Sawa bosi, nimekuelewa na nitajitahidi katika hilo.
Don't call me boss. You can call me madam.
Sawa madam.
Una mke?
Hapana madam.
Well, so mi mwenyewe niko single. Unaonaje tukimake it like a couple? 'Cause I'm in love with you.
Nimekuelewa madam. Naomba nipatie muda wa kulifikiria hilo. Then baada ya hapo nitakupa jibu lako.
Okay.
You have to think about it because it's like a golden chance. Never come twice.
Sawa madam.
Well, yule mwenzako ambaye ulikuja naye kwenye usaili kwa mara ya kwanza, kama nakumbuka, yeah, anaitwa Pepe, ya Pepe wa Cecilia. Mnafahamiana naye?
Hapana, simfahamu, na ile ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza mimi kukutana naye hapo ofisini.
Okay. Na unaweza kujua kwa nini hakuwepo katika usaili wa mwisho?
Hapana, sijui chochote bosi.
Yeah, cause nimeangalia CV yake, imeniconvince sana, ni nzuri. Yeah. Anyway, unaweza ukaendelea na majukumu mengine, lakini fikiria hilo nilokuambia. You know, love makes world go round. Without love, nobody can live.
Okay, usijali madam. Okay, sawa. Okay, asante bosi.
Yeah, we look so smart. Wow. Oh my God, I'm in love with him.
Muwe na usiku mwema.
Baba, unaenda wapi? Chakula kinakaribia kuiva.
Mume wangu, unaenda wapi mume wangu saa hizi? Chakula kipo tayari, bado tu kukitenga.
Kuna mtu naenda kuonana naye muhimu.
Ni sawa, lakini ungekula kwanza. Na isitoshe leo ni siku yako ya kupumzika nyumbani. Ulipaswa kuwa na familia yako nyumbani, Bachichi.
Au sio mambo ya kuzungumzia. Hayo ni mambo ya kuzungumzia chumbani.
Basi sawa, ndio tukaongee chumbani mume wangu.
Baba, ukijaribu kumpiga mama tena nitakuwa sikupendi.
Ah, mzee Kindamba.
Naam.
Shikamoo.
Huo upate yako. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Katika siku ambazo umenifurahisha, leo umenifurahisha. Tena Mungu akubariki. Maana lile deni la 500,000 na hii ya miezi 6 jumla ilikuwa 800,000. Lakini mpaka hapa sasa hivi sikudai. Na maanisha umelipiwa. Na huu ndio mkataba wako. Chukua mkataba. Uko vizuri kwenye malipo. Sasa hivi hakuna shida ndogo ndogo.
Ah, mzee, jaribu kuwa serious basi. Mimi sijakulipa kodi mzee. Ni nani amekulipa hii kodi?
Mimi nikusifu kwa kuwa sikudai tena. Nilipokuja leo nilimkuta mke wako. Nilivyomwambia masuala ya kodi akaniambia hana. Nilianza kumgombeza sana. Tena nilimfokea. Wakati naondoka kuna kijana nimekutana naye hapo njiani. Akaamua kulipa hiyo pesa. Kijana mmoja hivi mweupe, ana mafuta mafuta.
Ah, mzee, kama ni pesa nitakupa. Mimi siwezi, haiwezekani mtu akanilipia kodi from nowhere. Nitakupa pesa yako. Huwezi kuniambia hivyo. Najua unanidai sawa. Mimi nitakupatia pesa yako mzee wangu.
Ningelikuwa ni mimi ningesema Mungu asante kwa kuwa sasa hivi sidai. Unataka kujua kuhusu nini? Wewe nenda ndani. Lakini pia hata kwenye masuala ya maji sitokudai, maana amenilipa pesa zote.
Yaani kuwa serious. Yaani unachokiongea hichi unamaanisha au sikuelewi? Yaani sikuelewi hata kidogo.
Nimekwambiaje? Wakati inatoka hapa Nilikutana na kijana mmoja hapo mweupe mfupi, ana panki. Huyo ndiye aliyelipa hiyo pesa. Lakini pia hata ukitaka kwenda mjini, hela ya nauli atawapa, na hata kula nyama kwenu robo, yeye atawanunulia kilo nzima. Sasa hivi utanenepa, utatoka shavu kijana, sawa? Utatoka shavu.
Ah, mzee.
Mzee kitu gani?
Mzee, mimi sijakulipa kodi mzee, mkataba wako huu hapa mzee wangu.
Nenda kalale, umelipiwa.
Siku nyingine ukirudia ujinga kama huu, dunia nzima itakuja kunilaumu.
Kwa hiyo unaenda kwa huyo mwanamke wako aliye mzuri kama malaika, si ndio hivyo?
Sasa kumbe jibu unalo.
Dada, ndio umefikia huko?
Ndio hivyo mdogo wangu, hapo alipo anaenda kulala kwa mwanamke mwingine.
Mama, mkiendelea kupigana tena nitaondoka.
Usiseme hivyo mwanangu, haya yataisha tu.
Ndio nishasema nitaondoka.
Inuka dadangu.
Chozi langu la samaki, mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia.
Nahitaji kujua ni mwanaume wako gani katulipia kodi.
Mume wangu, hilo jambo ni geni masikioni mwangu. Ninachokumbuka mimi, mwenye nyumba alikuwa akinidai kodi huko nje na kupiga kelele. Nikajishusha na kumwambia maneno mazuri akanielewa. Nikaingia ndani, lakini hilo swala la kulipiwa kodi silijui.
Mwenye nyumba ameleta mkataba huu hapa. Mimi nahitaji kujua ni nani ametulipia hii kodi na ni kwa nini amelipa hii kodi. Yaani mapenzi ya sasa hivi najua. Yaani naelewa. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia shida za mwanaume wake. Okay, sasa sina pesa, kaja mwanaume katulipia kodi. Nalipiwa sasa kodi. Yaani just imagine nalipiwa kodi na mwanaume mwenzangu. Yaani labda subiri nikwambie kitu kimoja. Na naomba unisikize kwa makini sana. Yaani either utoe hiyo mimba au usitoe, lakini jua kabisa lazima uende nyumbani kwetu au uende nyumbani kwenu. Yaani hilo alipingiki. Kwa sababu nitakuja kuta siku mwanaume kalala huku. Kwa sababu mtu akinilipia kodi yeye ndo mmiliki sasa wa nyumba.
Mume wangu, huyo mwanaume aliolipa kodi mimi simjui. Nipo tayari kufa. Kama nikufa na njaa acha nife tu. Nipige uniue, siondoki. Na sina mwanaume mwingine zaidi yako. Huyo mtu aliolipa kodi ipo siku atajulikana tu.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia Umfahamu mtu ambaye amelipa hii kodi?
Hapana, mimi simfahamu.
Ni nani?
Kuna document zile za wanafunzi watatu waliokuja juzi, naomba unipatie.
Mbona mimi zile document nishampa madam?
Umempa madam? Mbona mimi sijaziona ofisini kwangu? Maana nataka niziweke kwenye kumbukumbu.
Hamna, nishampelekea.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Unajua nini Dori? Hivyo unajua ni mwanamke mzuri sana. Yaani una rangi yako nzuri natural kabisa Kitanzania. Kitu usichokijua mimi na hizo rangi. Da. Yaani mimi ni damu damu sana. Nikwambie sasa kwa uzuri ulikuwa nao. Yaani kama sio India kuzaliwa kwako, yaani kama sio India basi Indonesia.
Nenda kafanye kazi zako. Maana umjui bosi vizuri wewe.
Wanasema kuhusu bosi. Wala hata usijali kuhusu bosi kwanza basi. Bosi mwenyewe mimi nishamweka hapa. Yaani kwangu mimi afurukuti wala asumbui. Sawa. Sikiliza sasa nikwambie. Kwanza wewe nikikuangalia sura yako, rangi yako jinsi ilivyo na wewe madam mwenyewe mnaendana kabisa.
Na nili zile document nitaenda kuchukua madam, afu nitakuletea, sawa?
Salama boss. Wewe mwanangu, mbona roho mbaya sana? Kwa unaniachia kabisa mimi ninavyojimaliza hapa, madam ananisikiliza. Lengo lako nini sasa?
Yaani wewe mdote nakukonyeza hapa kwa mama damu anakuja. Umekaa tu unaongea upuuzi. Nenda. Nipishe ushaniambia siku. Yaani hapa kibarua kisha utanyasi.
Wewe usiogope kuhusu hili. Sawa? Mimi nitalimaliza. Sawa? Alafu muda sio mrefu sasa hii kampuni yenyewe itakuwa yangu. Kama usivyojua sasa hivi.
Nitakuletea.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Merin. Merin. Una shida gani? Yaani toka nimefika hapa umenuna, umekasirika. Una shida gani wewe Merin?
Hebu nipe hizo pesa bwana. Acha kunipigia kelele. Hivi unapenda sana baba mwenye nyumba anavyonifatafata?
Kwa hiyo hapa mimi napiga kelele, si ndio? Hapa napiga kelele?
Tatizo unapenda sana kuniongopea.
Yaani wewe unachohitaji ni pesa tu. Mbona umekaa kitapeli tapeli hivi? Mimi nishakuwa muongo, si ndio? Acha mimi.
Na wewe utaniwi jamani. Mimi nilikuwa nakutania kipenzi.
Nishakwambia pesa mimi kwangu sio shida. Ushaelewa? Tatizo lako wewe umekuwa tapeli. Na kasura chako hapo. Shida umekuwa tapeli tapeli tu. Jitahidi kuwa romantic. Shida sio pesa kwangu. Jitahidi, mimi ninachohitaji ni faraja na sio kitu kingine. Faraja yako mimi ndio itanifanya ni enjoy.
Okay, nisamehe. Hizo pesa ziko
Shida ninachohitaji mimi ni faraja kutoka kwako, sio pesa. Mimi sio mtu wa longolongo. Yaani shida yako wewe hujanijulia tu. Nuna. Cheki unavyocheka. Penda hela wewe kama benki.
Yaani nikikuangalia unaona kama sio pesa vile, eh? Ngoja sasa uone. Shika. Unapenda hela wewe kama mfuko wa shati. Kaone. Ongea.
Lakini pesa ulionipa ni kidogo. Kwani hichi ndio kiasi ambacho nilikiomba? Sasa hii nikimpa baba mwenye nyumba mimi nitabakiwa na nini?
Nimekupa kidogo ndio. Najua hilo. Hiyo ni pesa ya kula tu na matumizi yako madogo madogo. Lakini pesa ya kodi ya miezi 6 nitakupa kesho. Hilo sio tatizo. Nishakwambia pesa kwangu mimi sio nini? Sio tatizo. Tatizo lako wewe unapenda sana hela wewe. Kaone. Cheki kana kuchekesha chekesha. Sikiliza sasa nikwambie. Ninachohitaji mimi ni faraja. Ninachohitaji mimi ni kuliwazwa.
Sasa na hapa leo waone.
Umeona sasa mambo yako haya? Ushaanza sasa. Unatakiwa kuwa hivyo, sio unakuwa mbabe mbabe tu mwanamke, unakuwa mbabe mbabe. Babe wakati mwingine.
Baba,
Naam bwana.
nilikuwa naomba unisaidie nipate maji ya kunywa. Maana najua kabisa hapa nikimwambia tu niletee maji, mke wangu huyu atachelewa sana. Oh.
Tuli, hebu njoo haraka. Hebu mletee maji mwenzio.
Afadhali umemwita wewe, labda atawahi sasa.
Leta haraka. Ulikuwa na kiu kweli yani. Pole mwanangu. No. Kigilasi chote kibaki kidogo. Pole sana. Si nikwambia mimi ataleta tu. Sina nakaleta.
Asante. Tuli mke wangu.
Kaenda kwenye karudi tena jikoni kwenye shughuli zake.
Sawa. Sasa baba, tumefikia pabaya sana mke wangu. Ndo kama hivi. Baba, tangu nipatwe na hii hali, mke wangu amebadilika sana. Sipati amani, sipati furaha. Mke wangu amekuwa mwanamke wa ajabu sana. Yaani sasa hivi mke wangu amesahau kwamba mimi nimepoteza nguvu tu ya kuona, lakini bado ni kiumbe ambacho nina hisia, bado kiumbe ambacho ninahitaji katika mwili wangu, ni kiumbe ambacho ninahitaji kuwa na mwanamke wangu. Ameyasahau hayo yote. Baba, sasa hivi imefika wakati usiku napomhitaji mke wangu inakuwa ni shida, inakuwa ni ugomvi. Mtu mwingine anaweza ikahisi kwamba nambaka, lakini kumbe nipo na mke wangu, namhitaji mke wangu. Yaani ile haki yangu siipati kwa mke wangu, haki yangu ya unyumba. Lakini kibaya zaidi ni kwamba huwa inafikia hatua naweza nikaamka usiku nikastuka usingizini, mke wangu Tuli hayupo kitandani.
Naweza nikaita kukawa kimya. Wanajiuliza sana, huwa anaenda wapi? Kuna muda unajiuliza labda amelala chini, lakini nitapapasa pia na chini hayupo. Sana najiuliza kwa nini imekuwa hivi na kwa nini haikuwa wakati wote, amekuwa sasa hivi. Napata tabu sana.
Sikiliza bwana Pepe, hiyo hali uliokuwa naye ni changamoto, yatakukuta mengi sana kwa hali hiyo. Ninachokuomba mimi, usiangalie vitu vingine vingine, angalia hiyo hali yako, Mungu atakutolea wapi. Lakini hivyo unakotaka kwenda sasa hivi ni shida hiyo. Ukitaka kumla bata usimchunguze.
Kuna wakati huwa najiuliza, Mwenyezi Mungu wakati ananiumba na nifinyanga finyanga, alitumia udongo wa matatizo kuniumbia mimi.
Kufuru hiyo, kufuru kubwa sana unakokwenda nako. Mungu hatajwi kwa mabaya kama hayo unayosema wewe. Mungu huwa anapenda kutajwa kwa mema yake.
Baba, natamani dakika moja hata sekunde mbili uvae viatu ambavyo mimi nimevivaa, uone machungu na matatizo ninayopitia mwanao. Naumia sana kutokana na yanaendelea kwa mke wangu Tuli. Nahisi inawezekana kuna mtu amenifanya hivi kwa sababu ya mapenzi ya Tuli.
Tuli huyo mwanamume amtoe wapi? Na kutwa anashinda humu ndani. Pamoja mimi na biashara zangu, lakini nikirudi namkuta humu ndani. Aende wapi?
Serious. Kuliko kunikosa mwanao, sijui utachagua kipi. Niwe na hali yangu iwe unaniona humu ndani ama uje kuja kunifagilia makaburini. Hilo utachagua wewe. Lakini mimi nafikiria kama hili tatizo lipo, ni bora mimi niachane na Tuli.
Umwache aende wapi? Tuli ni msichana mtulivu, Tuli mstaarabu, Tuli tushamzoea, ana heshima, kazaliwa katoka kwenye mifupa ya binadamu, hana shida, pamoja na mapungufu hata kama anayo, sio mapungufu ya kutudhuru katika nyumba hii. Mtoto wa watu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo unaposema maneno kama hayo ya nini? Mimi ndio mchunguzi katika hii nyumba, na kama angekuwa vibaya Tuli, mimi ndo ningetoa maamuzi kwa hali uliokuwa nayo. Sitaki sana hizo.
Baba, mwanao nateseka sana.
Nalijua mimi hilo.
Kwani hivi kweli duniani kuna Mungu?
Mungu yupo, yupo bwana we, yupo.
Hakuna Mungu. Angekuwa mimi singeacha teseke hivi.
Sio hivyo. Sasa mbona unagonga gonga, unataka kwenda wapi?
Kwenda kunisaidia.
Twende. Pepe, Pepe mwanangu, unafika wapi? Hakuna Mungu, Mungu yupo. Twende. La ilaha illallah.